Acha nichukue maamuzi ambayo mimi nitajua.
Pole sana Vikram. Umekuwa mfano kwa wanaume wengine, kwani wanaume wengine huwa wanachukua maamuzi magumu sana kwa wake zao. Ila ninachokuomba Vikram, naomba usiweze kuchukua maamuzi magumu kwa mke wako wala kiumbe kisichokuwa na hatia. Vikram, wewe ni shujaa, wewe ni jasiri. Naomba uweze kuchukua maamuzi ambayo yapo ndani ya uwezo wako. Usimzuru.
Okay. Inatosha, nimekuelewa. Naomba nikupeleke nyumbani.
Hamna shida, ila pole sana bosi wangu.
Kinaweza kuletwa na mabadiliko yako katika pressure, lakini pia damu ikishuka inaweza kukuletea kizunguzungu cha mara kwa mara, na wakati mwingine pia miguu inaweza ikavimba. Yote ni kwa sababu kiwango chako cha damu kipo chini. Sasa ukijitahidi hapo kwenye ushauri na ushauri, kila kitu kitakaa sawa sawa. Lakini pia ujauzito huwa una maudhi madogo madogo. Sasa maumivu ya tumbo kidogo, kiuno, mgongo, kichwa. Sasa hivi hauwezi ukakosa, lakini cha kuzingatia, maumivu haya yanapokuwa makubwa inabidi ufike wapi? Hospitali haraka. Kitu kingine cha mwisho ni kuhusiana na dalili za hatari kwa mjamzito. Dalili za hatari mojawapo ni kama hiyo ambayo tumeshaisema hapa, maumivu ya kiuno na ya tumbo chini ya kitovu.
Ndio.
Lakini pia ya hatari zaidi ni ile ambayo utaona damu. Ukiona damu hata tone moja tu, unatakiwa kufika hapa. Sasa kwa sababu kuona damu ni dalili ya kwamba mimba hiyo inaweza ikatoka ama iko kwenye hatari ya kufanya nini?
Sawa.
Kutoka. Sasa fanya mazoezi kidogo, punguza kazi ngumu pia. Sasa
Uzuri niko na ndugu yangu hapa. Atasaidia na kazi.
Karibu dada.
Asante.
Kama una swali lolote?
Kiukweli mimi sina swali lolote.
Ndio.
Kama hivyo ulivyoweza kusikia Hapa. Nahisi atazingatia mambo yote uliweza kumwambia.
Sawa sawa. Basi nikuruhusu utapitia hapo mapokezi kwa ajili ya hizo dawa.
Basi sawa dokta, tunashukuru. Basi sawa dokta, tunashukuru.
Ah, shukrani sana.
Haya.
Hii utarudi nayo tena. Sawa.
Aya, asante.
Haya, kila la heri.
Msongo.
Nashukuru.
Karibu kae.
Nashukuru. Kuna kukata. Kwanza niko nje ya muda, niko na kubali wito katane.
Karibu sana bosi wangu.
Nashukuru.
Ila pia samahani sababu nimeweza kukupigia simu ghafla. Kwa cha kwanza nitangulize samahani.
Ndio.
Unajua bosi, hadi nimekuita ufike mahali hapa, nilikuwa nataka nikwambie jambo moja. Mimi nahitaji kuacha kazi.
Sandra, kuna shida yote imetokea mpaka uache kazi?
Hapana bosi wangu, hamna shida yoyote. Na kama unavyojua, mimi na wewe sijawahi kugombana na wewe bosi wangu. Ila nimeona niweze kujiajiri bosi wangu. Kwa nilikuwa natamani niache kazi ili niweze kuendelea kwenye kazi yangu.
Sandra,
Abe bosi.
ni sawa, uko sahihi kwa sababu umeamua kujiajiri mwenyewe, lakini jua kabisa katika kampuni yetu wewe una taaluma kubwa sana na mtu ambaye tunakutegemea sana katika utendaji wa kazi, na imekuwa ghafla sana. Sasa usiache kazi kienyeji hivi, fanya uandike barua ulete pale ofisini basi, kwa sababu huwezi kuacha kazi kunitia dukani kwako. Kuna utaratibu, ukiacha kazi unaandika barua kama ulivyoandika barua ya maombi ukaambatanisha na vyeti vyako.
Sawa bosi wangu, nimekuelewa.
Okay.
Nitafanya hivyo, lakini niliona vyema zaidi uweze kujua kwamba nimekuita kwa sababu gani na ninaacha kazi kwa sababu gani.
Na labda nikuulize kitu, shida ni nini hasa mpaka unaamua kuacha kazi?
Hamna shida yoyote. Yaani kuhusu shida?
Umeamua tu kuacha kazi kujiajiri?
Hapana bosi, sijui ukanielewa vibaya lakini. Ila si unajua tena kwamba kuna muda mwingine ukishaajiliwa, lakini kuna wakati ukishafika, ukijitafuta tafuta, unatamani na uwe una sehemu yako.
Okay. Okay Sandra, kwa sababu tayari nimeshapokea wito wako na kile ambacho upata kuniambia nimekisikia. Kwa hiyo fanya basi process ya kuja kuandika barua ya kuacha kazi. Sasa na mimi nitafikisha kwa mkurugenzi. Mambo yatakaa sawa.
Sawa, nashukuru sana kwa kunielewa bosi wangu.
Basi okay, nashukuru umejitahidi sana kufungua duka lako ni zuri. Naona umeamua kufungua duka la kina mama, lakini biashara zinaenda vizuri.
Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kweli.
Ah, okay.
Yaani kazi yangu inaenda vizuri. Tena unavyojua kwamba wanawake wa sasa hivi wanapenda mambo ya kama haya.
Sawa, basi mimi nikukimbie kwa sababu bado nina majukumu ya kikazi na nimeondoka tu ghafla ofisini kwa sababu nimekusikiliza wewe na kwa sababu umenisisitizia sana nije.
Nashukuru sana bosi wangu kufika mahali hapa. Unajua sijategemea.
Lakini shemeji anaendelea vizuri. Shemeji anaendelea vizuri.
Shemeji mzima kabisa, hana shida yoyote shemeji.
Fanya basi uje ofisini.
Basi mwanangu. Nani? Nani? Uwe nani? Nani? Basi mwanangu, basi basi basi. Basi pole.
Mlete. Mlete.
Mtoto wa Patrick. Mimi kila kitu najua. Na naomba uniambie ukweli. Kwa nini yote uliyafanya?
Mume wangu hapana, ni mtoto wako mume wangu. Usifike mbali.
Wewe usifikiri mimi sina akili. Sawa? Narudia tena kukwambia. Naomba uniambie ukweli. Usitake nikachukua maamuzi ya ajabu. Usitake serikali mimi ikanichukia kupitia wewe mwanamke. Hebu naomba niambie huyu mtoto ni wa nani?
Hapana mume wangu, ni mwanao.
Mwanangu mimi, si ndio? Huyu mtoto wa Vikram, si ndio?
Ndio mume wangu.
Eh? Sasa sikiliza, nachomfanya huyu mtoto hutaamini. Mpaka uniambie ukweli.
Hapana mume wangu, hapana.
Niambie. Patrick ni nani? Huyu si mtoto wa Patrick? Eh? Au mtoto ni muue, si ndio?
Hapana mume wangu, nakwambia. Please mume wangu, nakwambia.
Sema ukweli, mtoto wa nani? Sitakubishana na wewe. Nitamfanya kitu kibaya huyu mtoto. Sawa? No, niambie ukweli. Sitaki ujinga. Maria nilikuwa kila kitu hapa nyumbani, si ndio? Ukafanya ushenzi wako unajua. Wewe.
Mume wangu, nakwambia. Ni kweli mume wangu, sio mtoto wako, ni kweli. Ni tamaa tu mume wangu.
Tamaa. Mimi najua kila kitu Maria. Nimekufuatilia hatua baada ya hatua. Wewe unafikiri mimi nimesafiri? Mimi nilikuwa hapa mjini. Sasa sikiliza. Huyu mtoto nampeleka kwa baba yake.
Hapana mume wangu. Ngoja mwanangu.
Wewe. Wewe. Shetani wa kike wewe. Mbona kwa doing? Wewe.
Mwanangu.
Mpaka sasa hivi. Juisi hapo. Basi. Karibu. Karibu.
Nashukuru.
Karibu kaka.
Ah, samahani.
Bila samahani.
Naitwa Vikram.
Okay.
Patrick. Umeamua kuharibu familia yangu. Umemwona mtoto? Huyu mtoto umezaa na mke wangu Maria. Kwa hiyo huyu mtoto ni wa kwako, nimekuletea. What? Unashangaa nini? Eh? Hebu shika mtoto wako. Chukua mtoto wako. Naomba unisikilize bro. Umeamua kuharibu familia yangu Patrick. Ukaa karibu na mke wangu. Isitoshe kwamba ukaamua uzae na mke wangu, si ndio? Bro, mimi nimekufuatilia hatua baada ya hatua. Lakini sikuja kwa ubaya mimi, sikuja kwa ubaya kabisa katika familia yako, kwa sababu familia yangu mimi umeiweka ubaya, lakini familia yako mimi sitakuwekea ubaya, sawa? Na ndio maana nimekuletea mtoto wako mlee. Naomba unisikize bro. Mimi na wewe ni maadui kuanzia leo, kama ukaifahamu. Naondoka.
Mshike mtoto.
Ati kumbe na maana ulikuwa unanicheat. Ndio maana ulikuwa unalala nje. Nikikuuliza mume wangu unakuwa mkali. Kumbe ulikuwa na maana yako. Patrick, kitu gani ambacho sijakufanyia?
Bianca, usinipande kichwani. Mengi umeyafanya, lakini kuna moja hujalifanya.
Na sidhani kama unaweza kulifanya. Mshike mtoto. Mshike mtoto. Alichokiongea Vikram kuhusu huyu mtoto ni sahihi. Mtoto ni wa kwangu. Nimeishi na wewe kwa miaka mingi, hujaniletea mtoto. Hata ile kunidanganya kwamba leo na leo najisikia kichefuchefu, hakuna. Hivyo basi uchague haya mawili: kuishi humu nyumbani humu ndani na kumlea huyu mtoto, au kuondoka. Nitatafuta house girl atakuja kumlea mtoto ndani. Sio, umenielewa? Siwezi kuishi humu ndani bila mtoto. Hizi mali zangu zote hizi atakayemiliki nani? Nani atakayelisi? Kuwa makini na huyu mtoto. Mlee kama mtoto uliomzaa wewe. Umenisikia? Umenisikia? Umjali kama mtoto uliomzaa wewe. Naenda ndani.
Mr. Rocky,
Naam.
nimekuita leo ofisini kwangu, kuna jambo inabidi tuzungumze. Umefikia wapi kuhusu kesi yangu?
Hilo ondoa shaka. Kuhusu ile kesi imeenda salama kabisa. Kwa hiyo ondoa shaka na haki yako lazima utaipata.
Sawa. Na mahakamani anaenda lini?
Tarehe 28 mwezi wa 12 mambo yatakuwa safi kabisa.
Unajua wewe ni mwanasheria wangu wa muda mrefu sana na kutegemea kwa 100%. Wananipa wakati mgumu sana hawa wakulima na wafugaji kuvamia maeneo yangu. Naomba ili ujitahidi kadri ya uwezo wako, shamba langu lirudi katika mikono yangu. Na kutegemea.
Ondoa hofu.
Karibu sana.
Asante.
Basi nikutakie kazi njema.
Shukrani.
Asante.
Sawa sawa.